Yawezekana ulisalitiwa na wazazi, kizazi cha leo. Baba iko anatoa makafara watoto ili apate pesa, mama anatoa watoto kafara, ndugu kwa ndugu wako wanasalitiana. Hayakuanza leo, lakini nakutangazia katika siku ya leo, unayenifuata na unayenitazama katika siku ya leo, hakuna yoyote atazuia riziki yako, hakuna yoyote atazuia mpango wa Mungu juu ya maisha yako, sababu wewe hukuzaliwa bure, ulizaliwa kwa mpango wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Mpendwa katika Bwana, Yusufu walimtia kwenye shimo, lakini Yusufu hakukufa. Yusufu kwenye mstari wake wa 10 na 29, Mwanzo 37:29, wale vijana wameshamuuza ndugu yao pesa, yaani wamekula pesa za damu ya ndugu yao, wanapelekea baba yao habari kwamba amekufa. Waliopeleka habari zako za mabaya na wao wale wale ndio Mungu atawatumia ili walete tena habari njema. Walipeleka habari zako mbaya, na ni wale wale ambao Mungu atawatumikisha ili pia tena wapeleke habari zako njema. Waliokutangazia mauti, walikutangazia mauti wewe, wakakutangazia mauti, ni wale wale ndio wataenda kutangaza tena uzima kwa maisha yako. Yusufu baba yake anapokelewa na anaambiwa kwamba mtoto wako amekuliwa na nyama. Quel malheur! Ndugu wako wa damu, mtu uliyemtumainia ukamtegemea, ukamwona huyu ndo rafiki, ukamwona huyu ndo ndugu yangu, ukamwamini, ukamupa sekreti zako zote, lakini baadaye akakusaliti, akaenda kupeleka maneno yasiyofaa juu ya maisha yako. Lakini hayo ni vitisho tu, na hawatazuia mpango wa Mungu juu ya maisha yako, hawatazuia malengo ya Mungu juu ya maisha yako, hawatazuia vile ambavyo Mungu aliviandaa juu ya maisha yako. Hata wawange namna gani, hata waloge namna gani, hata wakutangazie mabaya, hata wakutangazie mambo yasiyofaa, wewe kuwa na confidence na Mungu. Yusufu hakuangalia vyenye ndugu yake walikuwa wanafanya juu yake. Yusufu hakudili na ndugu yake. Yusufu alikuwa na confidence ya ndoto yake. Yusufu alikuwa na confidence na Mungu. Yusufu alikuwa na imani, alikuwa na matumaini. Imeandikwa, laaniwa anayetumainia mwanadamu na anayefanya mwanadamu kuwa kinga lake. Tumainia Mungu kwenye maisha yako. Mungu anaweza kila jambo kwa maisha yako. Mungu ana uwezo ya kufondre, yani kufanya surprise madui yako na wakapaki wako wanashangaa. Bwana Yesu asifiwe. Kwenye sura ya 38, zamani, kwenye sura ya 39, Waismaeli waliomuuza Yusufu kuwa ndugu yao wanamfanya biashara. Walipofika Misri, wanampeleka Yusufu, wanamwambia Yusufu, wanaambia Potifa, tuna biashara tumetoka nayo Kanaani, na biashara hii ni mtu, ni kijana. Wanafika kwa Potifa kwenye sura yake ya 39, wanafika pale. Walipofika Yusufu kama bidhaa. Kuna watu wamekutumia kama bidhaa. Kuna watu wamekutumia wewe kama bidhaa, wamekutumia kama bidhaa kwenye maisha yako, kwenye ndoa yako, kwenye huduma yako, kwenye maisha ya ujana wako, kwenye maisha ya umama wako, yani kwenye ulimwengu wa giza kuna watu wengine ambao unawafaidisha, lakini kwa jina la Yesu Kristo, bila ubidhaa walikufanya, Bwana shanje maisha yako, ujitambue na ujielewe. Potifa ananunua Yusufu. Mambo haikuishia pale. Yusufu yuko pale kwa Potifa. Vitisho havikumwacha Yusufu. Niko naongelea vitisho. Mke wa Potifa anamtamani kijana, anasema pana, inaleta pala. Yusufu anatupwa gerezani. Halo mpendwa katika Bwana, kile kilicho ndani yako na njoo itakuwa vita yako, lakini usife moyo, usikate tamaa. Mwenyezi Mungu yupo, anajua. Mwenyezi Mungu yupo, anajua, anaweza, anaponya, anafariji, anafungua. Haijalishi ni ngapi, ninasimama juu. Yusufu alisalitiwa, jamaa lake linamsaliti, mke wa Potifa anamsaliti. Kumbe tuna mtu ambaye yeye hakuwacha anasaliti. Yeye ni Mungu wa maagano. Yeye alichokipanga juu yako, hata wanadamu wafanye nini, hata wanadamu wakatae, kitafala mwili. Alichokipanga Mungu hakiwezi kubadilika. Wewe ni mpango wa Mungu. Acha watu waseme, acha watu wakutukane, wakuite malaya, wakuite maskini, wakuite mtu usiyofaa, wakuite majina yale yote yakubali. Songa mbele na Yesu Kristo atakusaidia katika maisha yako. Bwana na mpango na wewe. Yusufu hakuchoka. Naona kwenye sehemu ya leo nikuachie hapo. Naona nikuachie hapa katika sehemu ya leo. Unayenitazama kwenye TV katika hii muda, Bwana kupe neema, Bwana kuumbie moyo kujua mapito unayopitia ni vitisho tu, ni vitisho vinaunguruma tu na vitapita, na baada yake utafurahia maisha, baada yake utakuwa kwenye mpango wa Mungu, kila ambacho alichokitaka. Yawezekana mengine kunayopitia ni masomo tu, yawezekana ni masomo, yawezekana uko kwenye shule, yawezekana uko kwenye shule. Na kama uko kwenye shule, tulia, ni vitisho tu, bila vitapita. Kukataliwa itapita, kukosa mchumi itapita, kukosa ajira itapita, kukosa maisha kuwa magumu upangae na vile na vile na vile na vile, kosa ada ya watoto itapita. Huduma imekuwa nguvu itapita. Yale ni vitisho tu na vitapita. Mungu akupe neema. Acha nikuombee. Baba katika mbingu, nashuka chini ya msalaba wako, mfalme wa amani uliye juu, namleta mpendwa mtazamaji wangu na msikilizaji wangu wa siku ya leo kwenye vitanga vya mikono yako. Haijalishi anapitia mangapi, haijalishi watu wamemsemea mangapi, haijalishi watu wamempangia mangapi, Bwana umsaidie, Bwana umkumbuke, Bwana umpiganie vita, Bwana umpe moyo wa kujua kwamba alipo ipo tu kwenye ni vitisho tu ambavyo vitaisha, sababu yeye ni mpango wa Mungu. Ajue kwamba hakuja pa kudunia kwa bure, kuna vitu vilitumaka Mungu anamleta pa kudunia, na vile vitu ndio vimemlamshia vita, lakini baada ya hii vita Taona ukubwa wako Jehova, saidie, mpe neema, fariji mgonjwa na mponye huyu dada, msaidie.